Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri leo ikiwa ni Ijumaa ya Novemba 4 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Uhondo wa kampeni ya World Cup Kitaa leo Ijumaa ya Novemba 4 unataraji kuendelea tena kwenye stendi ya Gongo la Mboto, huku msanii H Baba akiongoza mashabiki wa soka kuchambua kuelekea fainali za kombe dunia. Kumbuka kampeni ya World Cup Kitaa inayodhaminiwa na DStv Tanzania itakuwa mubashara kupitia EATV na EA Radio pamoja na mitandao ya kijamii kuanzia saa 4 kamili mpaka 8 kamili mchana kupitia kipindi namba 1 cha mashabiki cha Kipenga Extra, huku zawadi mbalimbali zitatolewa kutoka DStv Tanzania wenye dhamana pekee ya kuonyesha michezo 64 ya kombe dunia mwaka 2022 itakayofanyika nchini Qatar. Msafara wa watu 41 wa kikosi cha Yanga kinataraji kuondoka leo mchana kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya Club Africain utakaochezwa Novemba 9 mwaka 2022 majira ya saa 10 kamili kwa saa za Tanzania. Yanga wataweka kambi ya siku mbili kwenye mji wa Sousse kabla ya kurejea kwenye mji wa Tunis kupambana na Club Africain, ambapo kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa kombe ya shirikisho barani Afrika timu hizo zilitoka suluhu kwenye dimba ya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na sasa tutoe jibu ya swali la jana lililouliza Diego Pablo Simeone Gonzalez El Cholo alikuwa anacheza nafasi gani kwenye kikosi cha Argentina? Na jibu ni kwamba Diego Pablo Simeone Gonzalez El Cholo alikuwa anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wetu wa Instagram ni pamoja na Aminata Sports Lady, Alhaj 1531 na Lama Mpenda 45. Na sasa tuangazie quiz yetu ya leo inauliza Jude Bellingham alijiunga na Borussia Dortmund akitokea timu gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata Jumatatu hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota Nikola Jokic ameweka rekodi ya kuingia kwenye nafasi ya 6 ya wachezaji waliopiga triple double kwa muda wote kwenye ligi ya kikapu Marekani NBA baada ya kufunga alama 15, kuchukua rebound mara 13 na kutoa pasi za usaidizi wa mabao mara 14 na kufikisha triple double ya 79. Jokic ameiongoza Denver Nuggets kuibuka na ushindi wa alama 122 dhidi ya 110 za Oklahoma City Thunder, huku Orlando Magic ikiwalaza Golden State Warriors kwa alama 130 dhidi ya alama 129. Shirikisho la soka duniani FIFA limewaandikia barua timu zote 32 zitakazoshiriki kwenye fainali za kombe dunia nchini Qatar mwaka 2022 kujikita zaidi na mchezo wa soka uwanjani na sio siasa za nje ya uwanja. Tamko hilo la FIFA linakuja huku kukiwa na malalamiko mengi kwa baadhi ya timu shiriki kama nchi ya Denmark kutengeneza jezi maalum nyekundu na nyeusi kama ishara ya kuonyesha ukandamizaji wa Qatar, huku mkufunzi wa Liverpool Jurgen Klopp akisema inasikitisha wachezaji kujiingiza kwenye mambo ya siasa na badala ya kuwekeza fikra zao kwenye mchezo wa soka wiki iliyopita. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu kampeni ya World Cup Kitaa inayofanyika Gongo la Mboto stendi.
E bwana, Ijumaa ya leo Novemba 4, 2022, siku mahususi kabisa kwa wapenda burudani na michezo wa jijini Dar es Salaam kwenye stendi za Gongo la Mboto, kampeni ya World Cup Kitaa inawafikia. Tupo na H Baba ambaye zamani alicheza Kagera Sukari na ligi kuu ya Tanzania, lakini kwa sasa ni miongoni mwa wanamuziki wanaofanya vizuri kwenye miondoko ya dance, ikiwemo wimbo wake wa Mpenzi Bubu ambao alitamba sana kwa wakati huo. Njoo kwenye nafasi ya kujishindia zawadi kibao kutoka DStv Tanzania, ukionyesha vipaji vyako, kuimba, kucheza, ball control, lakini pia kumbukizi na kuonyesha uchambuzi. Njoo kwa wingi Gongo la Mboto, tupo na H Baba.
Kwa leo tulikusogezeni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.